Tukisalia kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, sasa ni Mwanza ambapo watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi la polisi mkoani Mwanza wakati wakijaribu kutekeleza uhalifu nyumbani kwa mfanyabiashara anayejulikana kwa jina la Flora Sungura katika mtaa wa Kabambo, kata ya Kiseke, wilayani Ilemela. Mwandishi wetu Paul Nenetwa kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Watu hao waliodhaniwa kuwa ni majambazi walivamia nyumbani kwa mfanyabiashara huyo majira ya saa 2:45 usiku, huku wakiwa wamevalia mavazi ya kike ambayo ni gauni na vilemba kwa lengo la kuficha jinsia na muonekano wao kabla ya kuuawa na askari waliokuwa doria katika maeneo hayo.
Kwa hiyo nikatoka nikakimbia ndani, mmoja akanikimbiza mpaka ndani na askari wakaja kwa nyuma, lakini nikasikia risasi ti, ti, ti. Lakini sasa unajua mimi nilikuwa nishachanganyikiwa. Nikakimbia mpaka ndani, yule akanifuata, maskari wakamfuata, wakawa wamempiga risasi pale ndani. Kwa hiyo mimi nikaogopa hata kutoka nje. Imechukua muda. Baadaye wakasema twende tu twende, wakawakimbiza wengine walikimbia nao wa boda. Wale walikuwa na pikipiki hawakukamatwa nafikiri.
Maaskari wakatanda mpaka eneo letu la huku kwetu ambako tunaishi, wakiwa wanapiga risasi, wakiuliza watu huko nje, nani kapita hapa? Sasa kwa sababu sisi hatujazoea milipuko ya risasi, tukaogopa, tukaendelea kujifungia ndani.
Sasa nilipopigwa risasi ya pili nikaona hapana, ngoja nitafute simu nimpigie jirani yangu ajue kuna nini. Sasa nilipompigia simu jirani yangu ndiye akaniambia, shemeji, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, ila kuna tukio hapo baadaye nitakutafuta nitakwambia.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa amesema watu hao walikuwa na silaha za jadi ikiwemo mapanga, bisibisi na bunduki moja aina ya shotgun.
Nachukua nafasi hii kuwapongeza askari wote, askari hodari kabisa waliofanya kazi hii, ili kuendelea kuupa heshima mkoa wa Mwanza katika swala la uhalifu. Narudia tena kusema uhalifu hauna nafasi, uhalifu haulipi, na Mwanza si sehemu salama kwa majambazi.
Pamoja na jitihada za jeshi la polisi, kamanda Mutafungwa pia amewataka raia na wafanyabiashara kuhakikisha wanafunga kamera za ulinzi katika maeneo yao ya biashara na majumbani ili kurahisisha jitihada za jeshi hilo katika kuwabaini na kuwadhibiti wahalifu.
Wafanyabiashara wote, wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, hakikisheni tafadhali mnafunga CCTV kamera katika maeneo yenu. Tusipuuze, tusidharau, kwa sababu wahalifu wapo. Na ndio maana tunasema tukishirikiana kwa pamoja, jeshi la polisi na wananchi, ndipo tunaweza kudhibiti matukio haya ya kihalifu.
Aidha, jeshi hilo linaendelea na msako mkali dhidi ya washiriki wengine wawili wa tukio hilo la ujambazi waliofanikiwa kutoroka wakati wenzao wakidhibitiwa. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, Paul Nenetwa, EATV.
Asante Paul Nenetwa kutoka